Hivi mkubwa, jina la Nsyuka ndo imebidi utembee nalo, ndo linaonekana kama la kwako au ni vipi?
Unajua unaweza ukataja jina langu halisia mtu asikuelewe. Akapata shida sana sana. Lakini kana ni shortcut, kwamba tu Nsyuka, faster.
Bwana Nsyuka maana yake nini?
Nsyuka ni kwa Wanyakyusa inatafsirika kwamba ni mtu ambaye amekwisha kufa then anaonekana.
Ni mzimu.
Sadakta kwa Kiswahili sasa hivi. Kwa Kiswahili inaitwa mzimu. Hata mimi mwenyewe napenda sana kujitaga mzimu. Takiita Nsyuka mzimu, yani najisikia raha sana. Bwana wewe mzimu. Yani furaha, yani nakuwa na vibe fulani hivi, yes. Kwa sishangala, sikitika, sio jina gani hapana, najisikia raha.
Hauchukii kuitwa mzimu?
Sasa nichukia nini?
Kwa sababu gani?
Sasa nachukiaje wakati kitu ambacho kimenifanya hata nchi au hata tuseme East Africa au sijui kama ni dunia Afrika kwamba imenijua.
Dunia. Ah, ndugu yangu. All right.
Imenijua kwamba kuna mtu kacheza movie moja inaitwa Nsyuka.
Sure.
Unaona? Kwa hiyo lazima nijisikie raha kama ndio huyu, ndio huyu, kwa sababu kuna watu walikuwa wanabishabisha sio mimi ambaye nimecheza Nsyuka. Nikamwambia kama sio wewe basi unachoamini amini hivyo hivyo, lakini uhalisia wenye wanaojua ukweli wanajua ni mimi. Sasa kama hutaki kuamini baki na ubishi wako vile.
Uhusika uliofanya, by the way, karibu sana kupitia Planet Bongo.
Maana tumeanzia katikati.
Maana tumeanzia mbali. Karibu sana kupitia Planet Bongo mkubwa.
Sasa nashukuru sana.
Imani yangu inaniambia haujawahi kufanya interview Planet Bongo.
Yes.
Of course, for the first time.
Niliwahi kufanya interview moja na Kibajaji, lakini inatoka hapa. Kilikuja mtaani kule, kanikuta mtaani.
Kibajaji back in the days, for sure, for sure.
All right.
Asema mshikaji leo kuna huku tunakaa naye mtaani kule.
Ah.
Uzuri Kibajaji bado kipo round 2, kitakuja soon na kinaendelea kupakia watu bure utakapokiona
Basi ndo
Safi.
ukisimamisha unapanda.
nilifanya nacho hicho, then nilikuja after studio kama hapa hivi. Ile mara yangu ya kwanza.
Ndo mara yako ya kwanza.
Si ndio?
Safi. Ulifanyika usaili ili wewe kucheza ile nafasi ya Nsyuka kwenye ile filamu ama ilikuwaje? Kwa nini walikuteua wewe ndo ucheze ile nafasi? Na movie na movie inaitwa Nsyuka ama inaitwaje?
Au ni shughuli zako?
Yaani kwa ufupi unajua ilikuwa ni 2002 kama sikosei.
Oh yeah.
Mimi nilikuwa na shughuli zangu na mimi bwana, mimi shughuli zangu bwana nilikuwa nashona viatu.
Ndio.
Okay.
Yaani hiyo ndio point inayoanziaga mtu kutafsiri kwamba uigizaji nilianzia wapi. Nilikuwa nashona viatu.
Ndio.
Okay.
Ni Mwenge, maeneo ya Mlalakuwa, Mwenge pale Mlalakuwa, of course nadhani Mwenge Mlalakuwa ni kwa Makobe, kwa mbele mbele kidogo hivi.
Mlalakuwa hapa.
Sasa nilikuwa nashona viatu, kuna jamaa maofisa ofisa wana basi wanakuja pale wanashona viatu nini. Hata moja moja piga picha moja akawa anapita. Kila akija kupita bwana mnamshonea kiatu labda mpiga pia rangi ni anaweza cheusi. Sasa tunavyoongea ongea sasa, mimi kuangalia mbona bwana mgengo mbona kama una uigizaji una uweza kabisa, nikamwambia vipi na uweza? Basi tu ni kuangalia tu. Yaani kuona tu naelekea elekea. Sawa, lakini sijui mimi naanzia wapi. Basi mimi kuna sehemu nataka kupewa kwenye kikundi.
Cha kuigiza.
Wapi? Cha kuigiza wapi? Mwenge hapa hapa. Akanipeleka maeneo Mlalakuwa karibu na stand pale, kwa kuna kikundi kimoja kinaitwa Satisfaction Arts Group. Sasa pale kufika pale bwana, nimeleta msanii mwigizaji, na mimi ndo first time kuingia tu makundi mambo ya uigizaji, sijui chochote yani of course. Lakini kwa sababu ukiwa mtu kama una talent ambayo hujui ipo kichwani kwako, hujui kama ni talent yako.
Wewe unajua zako kushona viatu tu.
Basi pale ndo pale kaanza pale bwana kufika bwana wewe ni mwigizaji, mimi nimekuja kujiunga kujifunza, nataka kuwa mwigizaji. Sasa hapo bwana, sisi ukija hapa kuna 1 2 3, inabidi kwenye kama mfano kwenye muziki inabidi utoe freestyle kidogo. No.
Kwa hiyo inabidi ufanye demo.
Mimi sasa mimi nifanye freestyle pale ya uigizaji. Sasa Mungu wangu inaanzaje? Sasa hivi naigizaje sasa nafanyaje kitu gani kitu gani? Mimi ndio nimekuja mnifundishe nijue jinsi ya kufanya. Kapiga mahesabu, nikapiga mahesabu, nikasema kwa sababu tayari kipaji kilikuwa kichwani kijua kuja akizungumza ngoja nikionyeshe. Basi akamwambia sawa, kwa hiyo tunafanyaje? Kama unataka ucheze na mtu mmoja hapo muonekane mnacheza maigizo, mnaigiza kitu chochote kile. Basi jamaa mmoja akatokea, jamaa mmoja akapanda hewani sana. Sasa na mimi wewe nilivyokuwa hivi. Basi nikasema sasa hapa tayari ikawa tayari sini hadi pale moja kwa moja ikajengeka sini. Yaani mwalimu akawa anasimamia mazoezi pia akasema tayari huyu mtu huyu.
Hii sini.
Tayari tumeshapata mtu. Basi nikamchenjia tu, bwana mwanangu unanipa hela yangu unanipa vipi? Unaona? Alafu namwangalia hivi unanipa hela yangu mwanangu, basi nini nini, unaona nikamkunja kujua tu, kaka, bwana utanipenda nataka hela yangu. Basi nikasema basi nimekuelewa. Unaweza. Basi kuanzia pale ndio nikala mazoezi mazoezi, lakini pale sikudumu muda mrefu, hata mwezi mmoja sidhani kama nilifika.
All right.
Nikasikia kuna sehemu kuna kikundi kinahitaji wasanii ambacho kinaitwa Tamba Arts Group, kiko Magomeni Mikumi.
Ndio.
Ndio kinahitaji wasanii. Sasa kuchelewa mwanangu. Mpaka pale Mikumi pale ta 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 ta.
Nikachukua fomu yao ile ya kujaza jaza, nikajaza maswali, nikajibujibu pale fresh nini. Nikaa nimepita, nikaingia wapi? Kwenye ukumbi sasa, kwenye mabao tunafanya mazoezi.
Ndio.
Basi pale tukawa tunafanya mazoezi, tunafanya mazoezi. Na nashukuru kuna mwalimu mmoja, ni mwalimu wangu alikuwa sanaa nilikuwa sijui kivile, lakini alinifundisha sanaa. Mpaka nikawa najisikia raha. Mpaka nikamwambia kama unaweza njoo na daftari kwa uandike. Kwa hiyo mimi kwa daftari sometimes naandika vitu vya msingi, naandika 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 naandika. Kwa hiyo hata nikiwa nyumbani najipitisha napitisha napitisha najisomea. Sasa wakati nafanya hivyo mimi nilikuwa sijui nyuma huku kuna nini. Nilikuwa sijui. Kumbe kabla yani hapo mpaka watafuta wasanii tayari kuna jambo lilikuwa lipo, lakini sasa tunaangalia watu pale tunakuta watu hawatoshi.
Du.
Okay.
Watu hawatoshi na afu hamna vigezo ambavyo vinaweza wakati wakacheza ile movie hawapo. Kwa sababu maingizo yetu mimi nilivyoingia mimi, akaingia Dori, akaingia Sanjo, akaingia sijui na nani. Kwa hiyo wale watu tuingia wale mna mwisho nani, ndio tukawa main character.
Ndo kwenye Nsyuka.
Nsyuka ilitokana na hiyo group ya Tamba.
It was group.
Kwa hiyo Nsyuka ni movie yako ya kwanza?
No, sio movie yangu.
Movie ya kwanza ulishoot ndo kwenye huo mwezi mmoja ambao ulikuwepo kwenye ile ya mwanzo Mwenge.
Mwezi wa kwanza ule niliokuwa pale nilikuwa kwenye maji kwa ajili ya kunani sanaa. Sawa?
Kujifunza.
Ndio.
Lakini sikudumu sana pale, nikatoka nionekana Tamba Group.
Ndio.
Tamba Group pale ndio ikatokea hiyo interview nini, kwa kuna moto wakasema kuna filamu nataka tucheze, kuna filamu nataka kucheza.
Film.
Kipindi hicho nchi Tanzania hapa kusema kucheza filamu hata kina Kanumba, kina nani, kina Leti, tulikuwa na opposite. Wako nani jum nani nini nini. Hapa nani hapa kina Ray alikuwa anafanya nani mazoezi sehemu gani hapa? Hapo hapo Mikumi. Huku sisi tuko huku. Unaona? Akasema filamu Tanzania hatuwezi kucheza filamu Tanzania bado sana. Unaona? Bado sana sijui nini na nini. Basi watu kwa sababu tunataka kucheza filamu, tunataka kucheza filamu. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tujui kinachoendelea, kumbe producer hiyo kuna movie kwa itunga kuja pale akaangalia watu akaona bado hawajakidhi. Yeye alikuwa jamaa anasoma yuko chuo Bagamoyo, anasoma chuo. Baadaye anaitwa Musa Banzi. Alivyokuja first time ananiona, anaingia pale ndani akafanya tunafanya tunapiga hivyo, unajua tena sana. Yuko nje baadaye akameniita, bwana vipi fresh. Wewe ni msanii wa hapa? Nikamwambia eh. Bas kazi yangu imeshapata mtu.
All right.
Akasema kazi yangu imeshapata mtu. Kwa nini? Basi nilikuwa natafuta sana mtu kama wewe. Yaani mtu kama wewe najua nikikujenga kidogo tu kupokea vitu fulani fulani hapa ndugu yangu utakuwa ni mbaya, unatisha vibaya mno. Sasa nikasema kutisha tena? Kutishaje wakati ndugu yangu nataka nionekane vizuri kabisa, mtu anione mtu tena kutisha? Akamwambia hamna, hiyo ni filamu moja iko hivi na hivi na hivi. Ndio sasa tukaanza kupangiwa character sasa. Bwana fulani atacheza kama main character kama Nsyuka. Huyu Dori anacheza si mume wa Sanjo, si nani na nini hivi na hivi na hivi na hivi na nini. Kwa hiyo mazoezi yakaanza.
All right.
Feedback ulikuwa unazipokeaje? Kwa sababu ulivyocheza kwenye Nsyuka kwa kipindi hiko, sasa hivi kidogo nafikiri wengi ambao tulikuwa tunaangalia kwa umri wetu na vitu vingine, ilikuwa ni movie fulani ya kuogopesha, unajua. Alafu at that time pia hiyo 2003 movie inatoka, ndo miaka ambayo pia hata TV pia zilikuwa haziko sana. Kwa hiyo mnaenda kuangalia, mnaangalia, mnakutana sehemu moja wengi.
Mwenyekiti.
Kwa vile vitu nilikuwa sio vitu ambavyo ni rahisi kuviona mara kwa mara. Unajua siku hizi kuna mitandao na mara huyu mchawi kashikwa wapi, sijui kafanywa hivi, stories ziko mingi. Kwa hiyo inafika hatua mtu unakuwa unavizoea. Lakini at that time hiyo 2003 kina happen kitu kama hiko ilikuwa ni ngumu. Feedback ya maskani kwako wewe, nyumbani kwako, watoto wako, labda ndugu jamaa na marafiki walikuwa wanakupokeaje sasa wakijua kwamba sisi Nsyuka ndo tunakaa naye sasa?
Kuna wengine walikuwa wanajisikia fahari, lakini kuna wengine walikuwa hawajisikii fahari kwa sababu walikuwa wananiogopa.
Ndio.
Unaona? Kuniogopa kwao kule, maana huyu ndio Nsyuka. Yaani wakati walikuwa na kilangalo nimalizi, of course walikuwa wanimalize. Sio jamaa kweli ni lakini ndugu zangu mimi kona kawaida tu, jamaa na ndio hivyo kafanya kitu kidogo watu kimewasisimua watu, kinawashangaza watu. Lakini kwa watu ambao walikuwa hawajajua kiundani, kunijua mimi kiundani, kwa kweli wameniogopa. Walikuwa wananiogopa na waliendelea kuniogopa. Mpaka hata watu wazima wengine wakishajua, wakijua bwana siku ile pale. Mtu abadilisha njia anakimbia.
All right.
Kwa hiyo kutesa kwa kipindi hiko kuna time.
Kwa mnalo fulani mimi fulani kwa fulani kwa wakati fulani ilikuwa inanitisha kujichanganya kwa watu. Ilikuwa inanisumbua kwa sababu mtu akigundua bwana wanakutenga, wanakuona kama vile yaani wanakunyukia wakati wanakunyosha nyosha vidole, yaani kama wanakusimanga fulani hivi, unaona?
Sure.
Lakini kaongea na fahamu kuna anajisikia fahari kweli, bwana mwanangu unajua fulani huyu ndo alifanya, basi unakuta anataka apige picha afanye nini, lakini kuna wengine wanaona kama jamaa huyu jamaa hiyo jini huyu mtu kweli au namna gani?
Si ndio? Ulibakia lakini na rasta, yani hizi nywele ambazo uko nazo sasa hivi Ulikuwa nazo kutoka kwenye ile movie ulikuwa nazo zile.
Nsyuka
Kwa nini haukuwa mzimu fulani ambao ilibidi upigwe upara hivi ukabakia na nywele vile vile?
Sasa mzee upigwa upara tena. Yaani
Sasa mbona mzimu ule ulikuwa umejiblandi kabisa, una rasta nini, dread za kutosha.
no, sasa ngoja kwanza. Unajua unasikia?
zilitumika kutishia watu.
Ndio maana kwamba hivi Nsyuka huyo mtu aliyekufa alikuwa hivi.
Kwa akafufuka vile vile.
Anakuwa yule yule.
Sasa atafanyaje nywele sasa? Kwa hiyo katoka jinsi alivyokuwa anaishi duniani.
Kani huko alikokuwa huko sasa wanasemaga huko maisha yanaendelea kunyoa.
Nani?
Huyo Nsyuka.
Nsyuka.
Sasa kunyoa nywele, unajua na kunyoa nywele nako ni issue nyingine. Kunyoa nywele nako ni laana. Au hujui hata kwenye Biblia zimeandikwa hizo, kunyoa nywele ni laana. Kunyoa nywele kwa unaonekana unapata yani kama una laana fulani unanyoa nywele.
Huko tutafika, tumalizie hapa kwa Nsyuka.
Haya sasa.
Musa Banz wakati